Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa wanafunzi wetu, karibuni tena katika awamu nyingine ya masomo yetu yanayotokana katika taasisi ya African Academy. Na kama mtakumbuka, tulikuwa tupo katika somo la sira na tuliangalia sehemu ya kwanza ya sira. Katika kipindi hichi cha masomo tutaangalia sehemu ya pili na sehemu ya tatu ya sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na katika sehemu ya mwanzo tuliishia pale ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallam alianza kupokea wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika sehemu hii ambayo tunaingia sasa hivi, ambayo ni sehemu yetu ya pili, tutaangalia jihadi dawa, jinsi gani ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoanza jihadi ya kueneza Uislamu kupitia katika njia ya kuwalingania watu. Hii ni sehemu muhimu sana kwa kila Muislamu kuweza kuifahamu na kuelewa jinsi ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza kufikisha ujumbe aliotumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa ulimwengu. Katika kipindi cha mwanzo baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuteremshiwa sura za mwanzo na aya za mwanzo katika sura inayofahamika kama surati Iqra au surati Al-Alaq, Mtume sallallahu alaihi wasallam baadaye tena akateremshiwa sura zingine, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal mudaththir, na zote zile zilikuwa zinamjenga Mtume sallallahu alaihi wasallam kuweza kubeba majukumu mazito ambayo ametwishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kuwafikishia walimwengu kalima ya tauhid. Na baada ya kushushiwa zile aya za mwanzo, Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza strategia yake ya dawa, kwamba aanze kufanya dawa kwa njia ya siri. Kwa hiyo alijiwekea miaka 3 tangu ambapo ameanza, amepewa wahi na Allah subhanahu wa ta'ala, amepewa jukumu la kuwa ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala la kufikisha neno la tauhid katika mazingira ya mji wa Makka na maeneo yanayozunguka mji wa Makka. Katika mkakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliokuwa amejiwekea, ya kwanza ilikuwa ni kuanza kufanya dawa kwa njia ya siri katika kipindi cha miaka 3 ya mwanzo kabisa. Na kilichompelekea kufanya hivyo ni kwa sababu mazingira ya maeneo ya Makka kwa muda mrefu sana, mji wa Makka umekuwa ni mji ambao unaendeshwa katika mfumo wa kishirikina. Al-Kaaba, ile nyumba takatifu ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyojengwa na Nabii Ibrahim alayhi salam, imezungukwa na masanamu zaidi ya 360 na ni kitovu cha biashara, kitovu cha ibada. Lakini vile vile Makureish walikuwa wanapata advantages, walikuwa wanapata fursa nyingi za mahujaji wanaokuja kufanya ibada za kishirikina katika mji wa Makka, katika masuala ya kibiashara, wanapata utukufu, wanashindana katika masuala ya utukufu. Kwa hiyo katika mazingira haya, halafu ije itokee dawa tofauti, itokee mafundisho tofauti ambayo yanakuja kubomoa kabisa misingi ya ushirikina ambayo imejikita kwa kizazi kwa kizazi katika mji wa Makka, haikuwa ni jambo jepesi ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitakiwa akurupuke na jambo hilo, la sivyo angepata upinzani mkubwa sana na kazi ingekuwa nzito kuliko ambavyo ilitarajiwa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona katika mazingira haya aanze na kufanya dawa kisirisiri ili kupunguza nguvu za upinzani katika mji wa Makka. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuteremshiwa zile aya za mwanzo na kupewa majukumu ya kiutume, alianza kwa kuwahubiria watu wake wa karibu kabisa, na miongoni mwa watu hao ni wale ambao yeye mwenyewe aliwadhania vyema, aliwaona kwamba hawa ni watu ambao akiwazungumzisha hawatamwangusha. Nao miongoni mwao alikuwepo ni mke wake kipenzi Bi Khadija radhiyallahu anha, ambaye alikuwa ni mwanamke wa kwanza, bali ni mwanadamu wa kwanza kabisa kumkubali Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na mwingine aliyofuatia alikuwa ni kijana wake wa kazi ambaye anaitwa Zaid ibn Haritha ibn Sharahbil, naye huyu alikuwa ni wa pili katika kumkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mtoto wa ami yake Ali ibn Abi Talib ambaye alikuwa ni kijana mdogo, kusema kweli alikuwa ni kijana mdogo sana wakati huo, na vile vile aliweza kumkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini katika watu wazima alikuwepo Saidina Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu. Hawa ndio watu wa mwanzo kabisa Ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza nao kuhusiana na ujumbe aliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, na katika historia wanaitwa ar-ra'il al-awwal au ile safu ya mwanzo kabisa katika Uislamu. Na hapa ndugu yangu mwanafunzi, utaona kwamba kuna hikma kubwa sana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutumia mkakati huu wa kuanza kufikisha ujumbe huu mzito kwa watu anaowaamini kwanza kabla watu ambao yeye ana mashaka nao. Kwa sababu gani? Kwa sababu hili ni jambo kubwa, ni jambo la kimapinduzi, ni jambo ambalo limekuja kuleta tauhid kwamba la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, kwamba hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, hana mshirika, na kwamba Mtume Muhammad ni mjumbe na mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii inakuja kuvunja masanamu 360. Hii inakuja kuvunja utamaduni wa ushirikina uliokithiri katika mji wa Makka. Hii inakuja kuvunja maslahi ya watu, na hii inakuja kuleta mapinduzi makubwa ya kijamii. Sasa kama utaingia pupa, utaanza kuwazungumzishia watu ambao tayari maslahi yao yako hatarini, watu ambao wewe mwenyewe huwaamini vizuri, ina maana utakuwa tayari ile siri yako ya jambo kubwa imekwisha vuja, na matokeo yake ni kwamba watu wataanza kujipanga kukufanyia wewe uadui kabla hata miguu yako haijathibiti na bado hujakomaa. Na hii ni misingi muhimu sana kwa sisi maduati kwamba tunapofanya dawa zetu, basi kwanza tuanze na dawa stage by stage. Lakini pili, watu ambao unatakiwa uanze kuwalingania ni wale watu ambao tayari umekushawasoma, umeelewa shakhsia zao, umefahamu ukweli wao na nafsi zao, na wenyewe wanakuamini kwa kiwango kikubwa sana na hawezi kukuangusha. Kwa sababu gani? Ili usikatishwe tamaa mapema. Kama utaanza dawa yako kwa kukataliwa mwanzo kabisa na hata watu wa karibu yako kabisa, ina maana kwamba utavunjika moyo mapema sana. Lakini lazima upate base ambayo itakusaidia wewe katika wakati kama wa shida na mengineo, kwa kupata watu ambao watakukubali. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukua fursa hiyo ya kuweza kuwahubiria watu wake wa karibu, na kweli wote ambao waliwafahamisha walikubali na wakaingia katika Uislamu bila kusita. Baada ya kusilimu watu hawa wa mwanzo kabisa ambao takriban walikuwa ni kama watu watano, Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu anhu, ambaye alikuwa ni mwanamume wa kwanza mtu mzima kusilimu pamoja na wenzake, aliona kwamba ile ni jukumu kubwa na ni masuhulia makubwa ambayo alikuwa anapaswa na yeye kuweza kufanya kazi ya dawa. Alielewa kabisa kwamba sio kazi tena ya Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake. Maada Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshamuingiza yeye katika Uislamu, ametamka shahada, na yeye anabeba dhima ya kuwahamisha shahada ili kuwapelekea watu wa karibu yake zaidi, watu ambao wanamkubali zaidi. Kwa hiyo kila mmoja katika watu hawa, katika watu wazima hawa, alikuwa na watu wake ambao wanajua wanamkubali zaidi kuweza kuwafikishia ujumbe. Lakini hapa Saidina Abubakar radhiyallahu anhu alifanya kazi ya ziada na hatimaye aliweza kumkinaisha Uthman ibn Affan ambaye alikuwa ni rafiki yake, mmoja mtu katika watu mashuhuri sana katika mji wa Makka, alikuwa akipendwa, anatoka katika kabila kubwa, kubwa kabisa la Umayya, Banu Umayya, naye akakubali akaingia katika Uislamu. Lakini mwingine alikuwa ni Zubair ibn al-Awwam al-Asadi, mwingine alikuwa ni Abdurrahman ibn Auf, mwingine alikuwa ni Saad ibn Abi Waqas az-Zahrayan, na mwingine alikuwa ni Talha ibn Ubaidullah at-Taimi. Hawa watu watano ambao waliingia katika Uislamu kupitia kwa Saidina Abubakar radhiallahu anhu walikuwa na uzito wake katika Uislamu. Na utakumbuka ndugu yangu mwanafunzi kwamba hawa watano ni sehemu ya wale ashara almubashirina biljanna, yani watu wa sahaba 10 waliobashiriwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam pepo. Watano miongoni mwao ni hawa ambao waliingizwa mwanzoni kabisa katika Uislamu na Saidina Abubakar as-Siddiq radhiallahu anhu. Kisha baada ya hapo kila mmoja akasa anamlingania mwenzake wa karibu yake, wa karibu yake, wakaingia masahaba wengi kina Abu Ubaida, Amir ibn al-Jarrah, wakafuatia kina Abu Salama, Abdul Asad, Al-Arqam ibn al-Arqam al-Makhzumi. Huyu ni kijana mdogo kabisa, takriban miaka 14, si miaka mingapi. Wote walikuwa ni vijana, ndugu zangu Waislamu. Wote hao walioingia mwanzo walikuwa takriban ni vijana kuanzia miaka 15, waliozidi sana ni miaka 30. Wakawa wameingia katika Uislamu. Kwa ni kundi kubwa, majina yako mengi, hatuwezi kuwataja yote kwa sababu ya muda, lakini hii ilikuwa ndo safu al-awwal, ile safu ya mwanzo kabisa walioingia katika Uislamu na waliomkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipindi hichi cha miaka mitatu ambaye alilingania kwa njia ya siri. Na katika wa mwanzo vile vile ambao tunatakiwa tuwataje hapa ni kama Abdullah ibn Mas'ud. Sasa hawa, kuna hawa mwanzo niliwataja mwanzoni walikuwa ni Makuraish, ni watu ambao ni wa pale pale Maka, katika makabila yanayofahamika pale Maka.
Lakini baadaye dawa ikaendelea ikaingia sasa kwa makabila mengine yasiyokuwa ya Makuraish kama Abdullah ibn Mas'ud, Mas'ud ibn Rabi'a al-Qari, Abdurrahman ibn Jahsh, Abu Ahmad ibn Jahsh, Bilal ibn Rabah, Suhaib bin Sinan ar-Rumi, Ammar ibn Yasir na mzee Yasir mwenyewe na Ummu Sumaya wa Amir ibn Fuhaira. Hawa ni masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam waliomkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo kabisa wa dawa yake, lakini tofauti yao ni kwamba hawa walikuwa sio Makuraish, sio watu wa Makka. Kwa hiyo ni watu madhaifu katika mji wa Makka, na ambao kusema kweli walikuja wakapata tabu kubwa sana kama tutavyokuja kuona huko mbeleni za mateso makubwa ambayo walifanyiwa na watu wa Makka. Lakini katika watu walioingia mwanzo kabisa katika Uislamu ambaye inapaswa tusiwasahau kuwataja ni mama yetu anaitwa Ummu Aiman Barka al-Habashia. Huyu mama ndio mama ambaye alimlea Mtume sallallahu alaihi wasallam tangu akiwa mdogo yatima. Yeye ndo alimlea mpaka akakua, mpaka akaja kumuoa Khadija radhiallahu anha. Pale ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwacha Ummu Aiman kwa sababu tayari ana mke wake. Kwa hiyo huyu ni kama mama mlezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, naye aliposikia ujumbe wa kijana wake Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusita kuamini moja kwa moja. Na katika familia ya mzee wetu Abu Bakar radhiallahu anhu inasemekana Asma bint Abi Bakar Siddiq radhiallahu anha wakati huo kidogo alikuwa ameanza kuinukia na ufahamu, naye vile vile akawa amekubali ujumbe aliokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hawa ndio arraili alawwal, ndio kundi la mwanzo kabisa lililosilimu kwa dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya siri, na ndio walitengeneza base au qaida ambayo ilikuwa kazi yake ni kumsapoti, kumtia nguvu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dawa, kwa sababu katika dawa ni lazima upate base, ndugu yangu, ni lazima upate watu watakao kusapoti. Huwezi kufanya dawa peke yako. Popote pale ambapo utakwenda kufanya dawa, kama umekuwa ni imamu sehemu, umekuwa ni dai sehemu, umekuwa ni mwalimu sehemu, umekuwa vyovyote utakavyokuwa, hakikisha kwamba unapofika sehemu ile unatengeneza kaida au watu ambao tayari wanakuamini, wanakukubali katika yale unayozungumza, halafu unaanza kuenea taratibu taratibu. Lakini kama huna hiyo base, itakuwa ni rahisi sana wewe kufeli katika dawa yako, kwa sababu utakuwa ni dhaifu. Lakini hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametengeneza base ya mwanzo kabisa ya masahaba hawa ambao walimkubali mwanzoni kabisa, wanawake kwa wanaume, na akaanza kupata nguvu sasa ya kuanza kueneza dawa yake kwa watu wengine. Katika kipindi hichi, kwa mujibu wa vitabu vya sira na wanachuoni wetu wa sira, wanasema ni katika masuala ya mwanzo kabisa ambavyo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliamrishwa kufanya, ilikuwa jambo la mwanzo ni kuswali. Imamu Ibn Hajar anasema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya safari yake ya Isra na Mi'raj, ambaye ndio tulifaradhishiwa swala tano, alikuwa akiswali yeye na masahaba zake. Hii haina upinzani wa aina yote, lakini wanachuoni wametofautiana kuhusiana je, ilikuwa ni faradh, ilikuwa ni swala ya lazima au ilikuwa ni swala ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka katika daraja ya sunna. Lakini inasemekana kwamba swala wakati ule kabla swala za tano hazijafaradhishwa, masahaba chini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakiongozwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakiswali mara mbili. Walikuwa wakiswali kabla tului shams, kabla jua halijachomoza, yani kama ilivyokuwa swala ya alfajiri, wa kabla ghurubiha, na walikuwa wakiswali vile vile jioni kabisa kabla jua halijazama. Zilikuwa ni swala mbili ambazo walikuwa wakiziswali. Kwa hiyo haya ni maelezo ambayo yamepokewa na yamefafanuliwa na Imam Ibn Hajar. Na katika maelezo yaliyopokelewa na Harith ibn Abi Usama kutoka kwa njia ya Laiha mausulan an Zaid ibn Haritha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo ya mwanzo aliyoletewa wahi na Jibril alayhi salam ni masuala ya kufundishwa kutawadha. Sasa kama amefundishwa na Jibril alayhi salam kutawadha kwa mujibu wa riwaya hii, ina maana kwamba alifundishwa vile vile kwamba kuna swala zima la kuswali. Kwa hiyo alitufundisha jinsi ya kutawadha na jinsi ya kujiosha, na katika hadithi iliyopokewa na Ibn Majah kwa maana yake vile vile ikapokewa na Al-Bara ibn Azib na Ibn Abbas, na katika hadithi ya Ibn Abbas anasema kwamba kana awwal al-faridha, ilikuwa ni faradhi ya mwanzo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa na Allah subhanahu wa ta'ala ya kuswali swala hizi. Kwa zinaswaliwa vipi? Allahu a'lam. Wachuoni wamezungumza mengi, lakini wengi wanasema zilikuwa ikiswaliwa rakaa mbili, rakaa mbili. Kwa hiyo ilikuwa inaswaliwa swala mbili kwa siku, kabla tului shams, kabla jua halijachomoza alfajiri, wa kabla alghurub, na kabla jua halijazama, lakini vile vile ilikuwa ni rakaa mbili. Hayo yote ni kwa maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Kadhalika tukiangalia katika maelezo yaliyozungumzwa na wanachuoni wetu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliendelea na hii dawa ya aina hii, wakiendelea kuwafikishia watu, kila mtu anafikishia watu wa karibu yake katika kipindi cha miaka 3, lakini dawa ilikuwa inaendelea kwa mtu mmoja mmoja kwa siri sana. Yani mtu anachukuliwa, anaingizwa nyumbani, anaelezwa, kila mtu anamchukua mtu anajificha naye sehemu fulani, anamfundisha. Haijawahi kutokea hata siku moja ikatangazwa sokoni, sijui wapi na nini, kutoa mahubiri hata siku moja. Yani imeenda kwa siri, kila mtu anampelekea mtu ambaye anamwamini kabisa kwamba huyu ni mndani wake, ambaye anaweza akaficha siri, akimwamini amemwamini, akimkataa basi itakuwa ni kheri. Lakini alikuwa anatafuta wale watu ambao anahakikisha kwamba akimfikishia ujumbe hawezi kukataa, kwa sababu akikataa anawezekana akaropoka akaenda nje, kwa sababu wale jamaa walikuwa wananilaghai, wananiambia hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo wanachagua watu ambao wanahakikisha kabisa kwamba akifikishiwa ujumbe ataukubali na atahifadhi ujumbe na atafuta watu wengine. Kwa hiyo iliendelea katika kipindi cha miaka 3. Baada ya miaka 3 ilikuja kipindi cha dawa, kufanyika dawa kwa waziwazi. Hapa ilikuwa ni dawa sirria, ni miaka 3 dawa sirria, na tumeona kundi kubwa la maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam wa mwanzo kabisa waliingia katika Uislamu katika stage hii, katika marhala hii ya mwanzo ya dawa. Marhala ya pili ni kudhihirisha dawa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyojiridhisha kwamba amepata kundi la maswahaba, watu ambao wamemkubali kwa moyo kabisa, wanamuunga mkono, akaona sasa hivi umefika wakati wa kuwafahamisha watu wengine kuhusiana na dawa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akawa amemshushia aya katika Qur'an ambayo inasema waandhir ashirataka alaqrabin, sasa waonye watu wako wa karibu, onya makabila yako yale ambayo yanaungana na wewe katika masuala ya kikabila, wafikishie ujumbe. Mwanzo alikuwa hajafikishia makabila lake na ndugu zake wa karibu, kwa sababu wengi walikuwa ni mushirikina. Aliwafikishia wale ambao ni watu wake wa karibu katika marafiki na wanaomkubali wa mwanzo kabisa, na wote walikubali na wao wakawafikishia marafiki zao wengine. Sasa imekuja stage nyingine ya kulingania waziwazi, na stage ya mwanzo ni kuwalingania watu ambao wanakurubiana na yeye. Na katika stage hii wanachuoni wanasema ndio surati Shuara iliteremka, kwa maana ni sura ambayo imeelezea kisa cha Musa alayhi salam na Firaun, Mwenyezi Mungu amlani, na jinsi gani ambavyo Musa alipatwa na changamoto ya kuweza kupambana na Firauni, kupambana na shirki iliyokuwa inajitokeza. Firauni alikuwa amejiita Mungu, kubadilisha ule mujtamaa wote wa Banu Israeli pale Misri, na jinsi gani ambavyo alipatwa na misukosuko Nabii Musa alayhi salam. Na lengo la kushusha sura hii ni kuweza kumfahamisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipindi cha mwanzo kabisa cha dawa, lakini kuwafahamisha na wale maswahaba wa mwanzo kwamba hii kazi sio nyepesi, ni kazi ambayo walitangulia kuifanya mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, na walikabiliana na changamoto nyingi sana. Kwa hiyo kama vile Allah subhanahu wa ta'ala anampa in advance tahadhari Mtume sallallahu alaihi wasallam na Waislamu kwamba msidhanie kwamba watu watapokea hii kazi kinyepesi, dawa kinyepesi, bali mtapambana na misukosuko. Na kama tunavyoelewa surati Shuara imegusia kazi za mitume wote waliotumwa na Allah subhanahu wa ta'ala kufikisha dawa kwa watu wao. Hii ni maana yake nini? Maana yake ni kumtayarisha kisaikolojia Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Lakini vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dawa hii ya kuwalingania watu wake, akaanza vile vile na kuwalingania watu wake wa karibu kabisa, yani stage kwa stage. Sasa hivi anakwenda kwa watu wa karibu kabisa katika kabila lake la Banu Hashim, baada ya kuteremshiwa aya inaonyesha kwamba sasa hivi awaonye watu wake wa karibu, akaanza kuwalingania watu wake wa karibu ambao walikuwa ni watu katika kabila la Bani Abdul Muttalib ibn Abd Manaf, nao walikuwa ni watu 45. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anataka kuzungumza nao. Abu Lahab akamwambia hawa watu ambao umetuita kuzungumza na wewe ni watoto wa umumatuka, yani ni banu ammi, watoto wa ammi zako. Kwa hiyo ongea tu na waache watu kuzungumza na watu wadogo, lakini zungumza na watu wazima. Na uelewe kwamba hakuna mtu yote katika Waarabu wote ambaye anaweza kuwa na haki ya Kukudhuru wewe au kufanya kitu chochote. Sisi hapa ni watoto wa familia moja. Akampa maneno ya kuonyesha kwamba azungumze na asiye na wasiwasi katika yale ambayo anatakiwa ayazungumze, kwa sababu matumbo yote ya Kikureishi yalikuwa yako pale. Lakini alipoanza kuzungumza huyu Abi Talib akamwambia, fama raaitu ahadan jaa ala bani abihi bisharrin mimma ji'ta bihi, sijaona kwamba katika watu wote waliopo katika makabila yetu mtu ambaye ameleta jambo la shari katika kabila lake kama ambavyo wewe umeleta. Yani baada ya kusikia ujumbe ambao unaelezwa nao ni ujumbe wa tauhid, kaona kwamba huu ni ujumbe wa shari kubwa sana, kwa sababu utaleta mtafaruku, utaleta mpambano mkubwa sana. Kwa hiyo mwanzo kabisa akawa ameanza kumfahamisha kwamba hichi ambacho umekuja nacho hakitapokelewa vizuri. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusita kwa yale maneno ambayo aliambiwa na ami yake, bali alianza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtaka msaada. Kisha akashuhudia kwamba hapana Mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, na kwamba yeye ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akasema inna raida la yakdhibu ahla, hakika kiongozi hawadanganyi watu wake. Wallahu alladhi la ilaha illa hu, na hapa kwa yule Mwenyezi Mungu ambaye hapana mola apasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Inni rasulullahi ilaikum, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi, khasa, nimetumwa kwenu nyinyi maalum, wa ila nasi amma, lakini vile vile nimetumwa kwa watu wote. Wallahi latamutunna kama tanamun, na hapa kwa Mwenyezi Mungu itafika wakati mtakufa kama vile ambavyo mnalala. Wala tub'athunna kama tastayqidhun, na mtafufuliwa kama vile ambavyo mtu anaamka kutoka katika usingizi. Wala tuhasibanna bima ta'malun, lakini mweleweni kwamba mtakuja kuhesabiwa kila mtu kwa yale anayoyafanya. Wa innaha aljanna abadan au innari abadan, na wakati huo itakuwa ima mtu atahukumiwa kwenda peponi moja kwa moja milele au atahukumiwa kwenda motoni milele. Pale pale Abu Talib akasimama, akasema sisi tusingependa kukusaidia katika hili wala kuchukua nasaha zako wala tusingependa kukuamini katika mazungumzo unayoyazungumza. Hawa watu wote wamekusanyika hapa ni ndugu zako na mimi ni mmoja wao, lakini mimi ndio wa kwanza katika yale ambayo wewe unayapenda. Abi Talib anamwambia mimi ni wa kwanza katika yale ambayo unayazungumza. Fanya ulivyoamrishwa, na mimi nakuapia kwa Mwenyezi Mungu nitaendelea kukusapoti, nitaendelea kukuzuia watu wasikudhuru, lakini mimi nikwambie wazi kabisa sikubaliani na maneno yote unayozungumza. Nafsi yangu hainivutii kabisa katika haya maneno unayonizungumza, lakini naelewa utapata tabu, naelewa utazingirwa na watu wetu, lakini mimi nachukua jukumu la kuhakikisha kwamba nakutetea na kulinda katika haya unayozungumza. Endelea na hicho ambacho unakisema. Kwa hiyo baada ya kuwafahamisha watu wa kabila lake, takriban wote waliohudhuria pale waligoma, na tunajua kwamba Abi Lahab alikuwa ni mmoja katika washawishi wakubwa sana wa kumkashfu na kumpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam katika yale ambayo anayazungumza. Lakini ndugu yake mwingine anaitwa Mzee Abi Talib alikuwa yupo karibu kabisa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na alikuwa yuko strong na ana nguvu. Hakumkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ujumbe aliokuja nao, lakini akamwambia, kwa sababu wewe ni mtoto wetu, ni kijana wetu, na umekuja na ujumbe wa aina huu ambao mimi siukubali huo ujumbe, watakudhuru watu, lakini mimi nitakutetea wasikudhuru, endelea kufikisha ujumbe wako. Kwa hiyo hii ikawa ni stage ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile ameifikia. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuona kwamba amepata support ya ami yake Abi Talib ambaye ni mtu mwenye nguvu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akahama sasa kutoka kwenye stage nyingine ya kuwalingania watu wake wa karibu, sasa akaenda kuwalingania Makureish wote kwa ujumla wao. Na hii maarufu ndugu zangu imeelezewa katika vitabu vya sira kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipanda katika mlima wa Safa, na pale alipopanda katika mlima wa Safa akaanza kuita matumbo ya Kikureishi mmoja kwa moja, ya Banu Fahr, ya Banu Adi, ya Banu fulani, ya Banu fulani, ya Banu, kwa sauti kubwa. Kila watu wanaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anapanda juu ya mlima anawaita. Wakajiuliza, nani huyu ambaye anapiga kelele na Twitter? Qalu Muhammad. Watu wote wakatoka wakaenda kumsikiliza anasema nini. Na kama mtu hajapata nafasi ya kwenda sababu ameshughulishwa, basi anamtuma kijana wake, nenda akasikilize Muhammad anasema nini. Kwa hiyo akajikusanya matumbo yote ya Quraysh pale, Katika chini ya ule mlima, na akawaambia maneno yake mashuhuri yanayofahamika, araaitum law akhbartukum anna khailan bilwadi bisafhin hadha aljabal, je, mnaonaje ningewaambia kwamba nyuma ya bonde hili kuna msafara wa farasi na ngamia ambao watu ambao kuna wanajeshi wamepanda, kuna msafara wa jeshi ambao ni wa farasi na ngamia wanakuja kutuvamia, mngesemaje? Na yani mngelichukuliaje hilo jambo? Wakasema si hatujawahi kusikia kutoka kwako uongo, na tungekuamini kwamba kweli kuna jeshi linakuja kutuvamia, tungejiandaa kwa ajili ya kupambana nalo. Akaambia basi mimi sina jeshi, yani hakuna jeshi linalokuja isipokuwa inni nadhiru lakum baina yaday adhabillah, mimi ni mwonyaji juu yenu kwa adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nataka niwafahamishe kwamba mimi nimetumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuja kuwalingania kuweza kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala mmoja peke yake bila kumshirikisha, na mimi hapa ni mjumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza dawa inafika kwa makabila yote ya Quraishi, tena wazi, sio kwa kificho, yani sauti kubwa inatoka inawafikia katika ile dawa, na anaita kabisa ya ma'ashara Quraish ishtaru anfusakum min Allah, enyi Maqureishi zinunueni nafsi zenu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nqidhu anfusakum minan nar, ziokoeni nafsi zenu kutokana na moto. Fa inni la amliku lakum min Allahi dharran wala naf'a, mimi ninayezungumza hapa similiki kwenu nyinyi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala madhara yoyote wala manufaa yoyote, wala ughni ankum min Allahi shay'an, wala siwezi kuwatosheleza au kuwasaidia kitu chochote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni nyinyi na maamuzi yenu na msimamo wenu. Kwa hiyo ziokoeni nafsi zenu kwa kukubali shahada na kutamka shahada. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mara ya kwanza anafikisha maneno haya kwa watu wake, tena kwa hisia zilizokuwa kubwa kabisa, na anawaita kila tumbo kwa peke yake, kaita mpaka majina ya watoto wake kawaita katika kikao kile, kuambia mimi siwezi kuwafanyia kitu chochote nyinyi na nafsi zenu, ziokoeni nafsi zenu. Watu wakaondoka wamesikiliza mpaka mwisho, kila watu wakawa wanaondoka, kila mtu anaondoka na hisia tofauti, watu wananong'ona nong'ona pale, lakini Aba Lahab hakuridhika na stage hiyo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amefikia. Kuanzia mwanzo alikuwa anampinga, lakini sasa hivi akaona kwamba imekuwa ni hatari kubwa zaidi. Kwa hiyo akanyanyua maneno yake kwa kumwambia tabban laka ya Muhammad, yani uangamie na mikono yako iangamie wewe Muhammad. Alihadha jama'tana, umetuharibia kazi zetu, umetuharibia muda wetu, umetuita hapa, tumekusanyika hapa, unakuja kutuambia maneno hayana maana. Yani hii ndio tafsiri ya maneno. Kwa akampa maneno mengi pale ya kashfa, ambayo yale maneno yalikuwa kama vile yanawaathiri watu wengine ambao walikuwa katika kile kikao, ambao wengine waliondoka na positive message kwamba huenda Muhammad anazungumza ukweli kuyafikiria, lakini Abi Lahab akataka aondoke na negative ile message, akaifutilia mbali, akaharibu kabisa kile kikao chote. Na baada ya muda Allah Subhanahu wa Ta'ala akamtuma Jibril na ikateremka sura Tabbat yada Abi Lahabin wa tabba, imeangamia mikono ya Abi Lahab na imeangamia kwa sababu gani? Kwa yale ambayo ameyafanya. Hii ni suratul Masad. Kwa yale makosa ambayo alikuwa ameyafanya. Kwa hii ilikuwa ni stage ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizipitia katika dawa yake katika njia ya siri. Na kama tulivyoona stage ambazo alizipitia zimepita katika marhala ya mwanzo ya siri kabisa ya miaka mitatu ambaye ilielezwa kwa watu wake wa karibu sana na waamini, lakini vile vile ikapita katika stage nyingine ambayo ni stage ya watu wake wa karibu ambao wanawaamini katika kabila lake anawakubali na marafiki zake. Hii ni stage nyingine ya pili. Lakini stage ya tatu sasa hivi ikawa sasa hivi kutangaza dawa kwa Makureish wote wa mji wa Makka. Hizi ndio stage ambazo zimepitia dawa katika kipindi cha dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipindi cha mwanzo. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuweza kufikisha ujumbe wake sasa kwa watu wote wa mji wa Makka, kwa hiyo ukawa ni ujumbe sasa hivi imekuwa ni hadithi ya mjini, yani kila mtu anaizungumza, sio siri tena. Sasa hivi imetangazwa wazi kabisa kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, hana mshirika, na kwamba Muhammad ndio mtume aliyotumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuja kuwaongoza watu wake na kuwaongoza watu wote duniani. Kwa hiyo hiyo ikawa ni story katika mji wa Makka iliyoenea kwa kasi kubwa kama vile moto unavyoenea katika majani makavu katika sehemu ambayo ina upepo mkali. Yaani kila nyumba ikawa inazungumzwa, kila sehemu inazungumzwa. Pamoja na kuwa inazungumzwa katika upande wa hasi, lakini imeenea tayari, watu wana taarifa kuna kitu gani kinachoendelea.
Makureish wakaona sasa hii ni hatari kubwa, kwa sababu ilikuwa tayari msimu wa hija, ile hija yao ya ushirikina imekwisha kurubia, na makabila ya Kiarabu yanakuja kuhiji katika mji wa Makka, wanakuja kufanya na biashara. Watu wameshaanza kujiandaa na wanakuja, sababu safari za wakati ule zilikuwa zinatumia ngamia, farasi, sijui nyumbu, zinachukua muda mrefu mpaka kufika katika mji wa Makka. Kwa hiyo watu wameshatoka katika miji yao wanakuja Makka, wakati wote wataanza kuingia katika mipaka ya mji wa Makka. Sasa wakifika, taarifa ya kwanza watakayoipata itakuwa inahusiana na huyu mtu anaitwa Muhammad na ujumbe wake. Kwa hiyo tayari itakuwa sasa hivi taarifa imeenea katika makabila yote ya Kiarabu, sio tu mji wa Makka na Makureishi peke yao. Tufanye nini sasa? Hatuwezi kuzuia isipokuwa tukae tutafute kamati maalum itakayofanya kazi ya kuangalia ni mbinu gani itakayotumika ya kuzuia ujumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam usienee kwa makabila ya Kiarabu yanayokuja haji. Kwa hiyo ikaundwa al-Majlis Istishari, yani kamati ya ushauri, kamati maalum ya wazee. Kazi yake ni kutafuta ushauri wa kuangalia mbinu gani zitakazotumika za kuhakikisha kwamba Muhammad hafanikiwi kuwafikia mahujaji ambao wanakuja. Kwa hiyo wakakaa Makureishi wakajadiliana mbinu gani ambazo zinatakiwa zifanyike, na wakaona kwamba ni lazima wapate neno moja watakalolizungumza, na wakamchagua mmoja katika watu mafasaha kabisa katika Makureish anaitwa Al-Walid ibn al-Mughira, kwamba awe ndio kama mwenyekiti wao na atoe maelekezo kitu gani cha kufanya. Wakamwambia Walid, tupe rai moja, tusitofautiane, tueleze sisi wanapokuja Waarabu tusemaje kuhusu huyu Muhammad, tumuite nani, tusemaje yani, kwa sababu tukiwa tuna rai tofauti tutaonekana kwamba labda sisi ni waongo. Kwa hiyo tuelekeze tufanye nini. Walid ibn Mughira akasema, naomba nyinyi kwanza mtoe maoni yenu nisikilize, mnasemaje. Wengine mmoja akasema huyu bwana ni tumuite kwamba ni kuhani. Kuhani maana ni viongozi wa dini zile za zamani zilizopita, wanakaa kwenye mahekalu na kwenye nini, tumseme kwamba huyu bwana ameshakuwa kuhani na nini na vitu kama hivyo, kwa hiyo msimsikilize. Walidi akasema wallahi huyu maneno yake anayazungumza huyu sio kahin, hawezi kuwa kahin. Kwa hiyo tutaonekana kama sisi waongo. Wengine wakasema tumuite mwenda wazimu, kwamba sasa hivi amepagawa kidogo, akili zake ziko sawa sawa, msimsikilize huyu bwana. Akasema huyu lakini itaonekana maneno yake anayozungumza yameshikana, huyu sio mwenda wazimu, tutakuwa hatuwezi kufanikiwa. Wakasema basi tumuite msema mashairi, kwa sababu maneno yake anayozungumza yanafanana na mashairi. Walidi akasema hapana, vile vile mashairi Waarabu wanayajua mashairi, wataona haya mashairi sio yale ambayo tunayazungumza sisi. Wakasema basi tumuite mchawi, sema kwamba huyu bwana ni mchawi na anaroga, na ukimsikiliza anakudanganya, anakuteka fikra zako. Bado Walid naye akakataa fikra kwamba huyu sio mchawi. Basi wakasema sasa, madam wewe unaona kwamba maneno yote tuliyozungumza sisi hayafai, hebu tuambie wewe maneno, tumuite jina gani? Walid akasema nipeni muda. Kuna riwaya ziko nyingi, kwa sababu nipeni muda. Akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza naye, kuna baadhi ya riwaya zinasema hivyo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsomea sura Taha. Walid alivyotoka kule kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliporudi kuja kuwapa majibu Makuraish, Makuraish wakamkuta Walid ibn Mughira amebadilika sura yake, wakasema Walid ameshatekwa na uchawi wa Muhammad ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo alipofika akamwambia, bwana tuelezee, ulipomuona Mtume umemsikiliza, jina gani ambalo utalipata munasaba la kuweza kumpa? Badala ya kuanza kuwapa, akaanza kuisifia Qur'an, kwa maana anasifia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maelezo marefu, anasema wa inna alayhi la talawa, yani maneno ambayo yana utamu wake, yana ladha yake, yana msingi yake, yamekita ardhini, yani akayasifia sana yale maneno. Halafu baadaye akakaa akafikiri anachokifikiria ndani ya nafsi yake kwamba aeleze nini. Inaonekana kabisa alishakinai, alikinai kabisa maneno ambayo aliambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alitambua kabisa yale maneno sio maneno ya binadamu, ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini subhanallah, binadamu saa nyingine kwa kupenda vyeo, kupenda kusifiwa, kukadimishwa, yeye ndo mwenyekiti wa kamati ya ushauri, halafu leo aje waambie mimi nimesilimu, yule anasema maneno ya kweli, akaona ile nafasi yake yote itateremka ardhini, atakuwa hana thamani tena na vitu vingine, akawa akafikiri sana, ikamchukua muda sana, ikampa stress sana katika kufikiria lile jambo. Lakini hatimaye nafsi yake ikashinda, matamanio yakashinda, kupenda uongozi kukashinda, kupenda cheo kukashinda, ikaja kumkinaisha aweze kusema uongo, bali akasema kwamba huyu Muhammad hakuwa isipokuwa ni mchawi, huyu hakuna jina jingine ambalo tunapaswa sisi tumpe isipokuwa ni jina la uchawi. Kwa jina la uchawi ndio jina ambalo lilikubalika Kwa ushawishi wa Al-Walid ibn al-Mughira baada ya kuwakinaisha Makureish. Kwa hiyo wakapeana ajenda kwamba kila katika makabila ya Kiarabu wanaoingia kabla Muhammad hajawafikia wapate indhar, tahadhari kwamba jamani, mnapoingia katika mji wa Makka kuna mtu mmoja anaitwa Muhammad, na wenyewe wanamfahamu kwa sababu walikuwa wakimtumia kuweka vitu vyao, anajulikana uaminifu wake. Alifanya kazi kubwa huko nyuma kabla hajapewa utume na Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kuwasaidia mahujaji katika njia iliyokuwa nzuri. Sio kwamba hawamfahamu kabisa, wanamuelewa. Kwa hiyo huyu mtu, kuna mtu anaitwa Muhammad, huyu sasa hivi ni mchawi, ukikaa naye karibu yake atakuroga, anakutoa fikra zako kabisa, anakufanya uanze kufikiri vitu vingine, utaanza kukufuru, utashindwa kufanya ibada zako za kuabudu miungu, utajikuta unaingia katika ibada zingine tofauti. Basi kuwatisha watu ili watu wakiingia sasa hivi wamuogope, na wakimsikia anazungumza sema he, haya tulishatahadharishwa nayo haya mazungumzo, wajiweke pembeni. Lakini subhanallah, saa nyingine unapomtuhumu mtu kwa vitu ambavyo ni hasi, negative, mtu anakuwa na ushawishi zaidi wa kutaka kuvijua, hasa wale watu ambao wanajiongeza. Unajua kuna watu wa aina nyingi. Kuna mtu mwingine akiambiwa anaibeba alichoambiwa kama maneno ya Mwenyezi Mungu, yani mchawi, basi anajiweka mbali kabisa, hataki hata kusikiliza. Lakini kuna wale ambao Allah amewapa IQ nzuri, wale ambao wana critical thinking, yani si mtu ambaye anaburuzwa tu. Kwa hiyo akiambiwa mchawi, mchawi ataniroga vipi sasa, mchawi atanirogaje bwana? Lazima ni muangalie huyu nani anaitwa mchawi, kwa nini wamuite mchawi? Anaanza kujiuliza, anapata hamu ya kumsikiliza. Kwa hiyo kuna watu pamoja na sifa mbaya ambayo ilikuwa imeenezwa kwao, lakini waliona hapana, wamsikilize Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili wabainishe wenyewe kwamba kweli ni mchawi au sio mchawi. Na kweli walivyomsikiliza wengi hawakurudi katika dini zao za mwanzo, bali waliishia kuwa ni Waislamu. Sasa huyu Walid ibn al-Mughira alifanya damage kubwa sana. Alikuwa na uwezo na fursa ya kuwaokoa watu wake. Alikuwa na uwezo sababu alimwamini. Angewaambia haki, angeweza kuwagawa Makureishi. Kuna wengine lazima wangemsikiliza yeye kwa sababu alikuwa na hikma, mtu anafahamika, mzee wa mji. Kwa hiyo lazima wengine wangemfuata, lakini aliamua kufadhilisha dunia na matamanio na cheo kuliko kuzungumza ukweli. Kwa hiyo akasema huyu ni mchawi. Pamoja kwa ndani ya nafsi yake anajua sio mchawi, na fikra ya uchawi alishaikataa siku za nyuma, lakini amerudia sasa hivi kuikubali. Kwa sababu gani? Afiche yale ambayo hataki kuyadhihirisha. Na hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuumbua kwa kuleta Qur'an ambayo itasomwa mpaka siku ya Kiyama, kuhusiana na yale ambayo alikuwa ameyazungumza pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika Qur'an, sura za mwanzo kabisa za katika surati Al-Mudaththir, Mwenyezi Mungu aliposema dharni wa man khalaqtu wahidan, niache mimi na yule ambaye nimemuumba peke yake, waja'altu lahu malan mamdudan, nikamjalia akawa ni mali yenye kuongezeka, wa banina shuhudan, akiwa na watoto wengi, wa mahattu lahu tamhidan, na nimemwekea maandalizi yote yaliyokuwa mazuri, thumma yatma'u an azid, kisha akawa na tamaa nimzidishie, kalla, hata siku moja, innahu kana liayatina anida, yeye alikuwa kwa zile alama zetu za wazi wazi ni mbishi. Ameziona alama za wazi wazi, lakini nafsi yake inambisha. Saurhiquhu saudan, tamuingiza katika moto uliokuwa mkali. Innahu fakkara wa qaddar, alifikiria sana akakadiria sana anatakiwa azungumze nini. Faqutila kaifa qaddar, lakini alichokikadiria ni kitu kibaya kabisa. Thumma qutila kaifa qaddar, kisha alichokikadiria ni kitu kibaya kabisa. Thumma nadhar, kisha akawa anawaangalia watu wake. Thumma abasa wa basar, kisha akakunja uso. Thumma adbara wastakbar, kisha akarudi kinyume nyume akawa na kibri. Faqala in hadha illa sihrun yuthar, akasema hayakuwa maneno haya ya Muhammad isipokuwa ni uchawi yuthar, ambao unaathiri watu. In hadha illa qaulul bashar, hayakuwa haya anayozungumza Muhammad isipokuwa ni maneno ya wanadamu tu. Sauslihi saqar, tamtumbukiza huyu mtu, Allah ndo anasema nitamuingiza huyu mtu katika moto wa saqar, na huu ni moto mkali sana. Sasa aya hizi zote zimekuja zinamzungumzia Walid ibn al-Mughira. Kwa nini? Ni kwa sababu alitumia uwezo wake na ufasaha wake badala ya kuwaongoza ndugu zake katika jambo ambalo lingekuwa liwaokoe katika maisha yao na vizazi vyao, lakini kwa sababu ya kupenda cheo akatumia ufasaha wake, akatumia imani aliopewa na ndugu zake Ya kwenda kuchukua maoni ya kwenda kumtazama Muhammad na kuja na jibu kwamba atakuwa ni mtu aina gani, na alipata majibu mazuri kwamba yule ni mtume wa Mwenyezi Mungu, anachokizungumza ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, maneno ambayo hayakubali kuingia uongo ndani yake. Lakini amekuja akapindua meza na badala yake akaanza kumkashifu Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuikashifu Qur'ani kwamba ni maneno ya wanadamu kwa sababu ya matamanio ya nafsi yake. Hili ni kosa kubwa sana, na hapa tunapata fundisho ndugu zangu Waislamu, hizi media, kwa sababu hapa tunazungumzia media sasa hivi, upotoshaji na propaganda zinazofanyika. Media inapokuwa ina upotoshaji, inakuwa na upotoshaji mkubwa sana, kwa sababu ni chombo ambacho kinaangaliwa na mamilioni ya watu. Kinapowekwa kitu cha uongo pale ambacho kikawa kazi yake kubwa ni kuwapotosha watu, madhambi yake ni makubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na makaripio yake ni makubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama alivyokuwa Walid ibn al-Mughira, alikuwa ni kama chombo cha habari, na yeye vile vile ni kama mwanahabari mkuu ambaye alitegemewa kuwapasha ndugu zake habari iliyokuwa sahihi, lakini akaamua kuwapotosha kwa propaganda kwa ajili ya kujali maslahi yake na kujali nafasi yake katika jamii iliyomtuma. Hatimaye akapotosha kizazi kizima cha Makureish ambao walikuwa kuna uwezekano wa wengi wao kuongoka, lakini hawakuongoka. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya matamanio ya dunia na kuifuata nafsi yake. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya hizi ambazo zina makaripio makali sana kwa Walid ibn al-Mughira kutokana na kile ambacho alikuwa amekifanya. Kwa hiyo baada ya majlis ile ya ushauri, kikao kile, kamati ya ushauri kukubaliana, wakaanza kutekeleza kwa watu na kuwaambia watu kwamba na kuwatishia watu kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba huyu bwana ni mchawi. Lakini pamoja na yote hayo, mzee Abu Lahab ambaye kusema kweli katika watu waliofanya uharibifu mkubwa katika dawa ya Uislamu, kiachilia mbali Abu Jahal ambaye alipambana na Mtume sallallahu alaihi wasallam maisha yake yote mpaka akaja akauawa, mwingine alikuwa ni ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Abu Lahab. Huyu mzee aliplay part kubwa sana katika kumvurugia Mtume sallallahu alaihi wasallam ujumbe wake. Wewe just imagine kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwenda mwenyewe, anatembea, anakwenda katika kuwatafuta watu wanaoingia katika mji wa Maka, makabila yale, na kuwasimamisha na kuanza kuwahubiria kuhusu Uislamu. Halafu kuna mtu nyuma yake anamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena ameshikilia na fimbo, mara amchomechome mgongoni, mara amtupie mawe, mara amtukane, halafu aseme mnamjua huyu? Huyu ni mtoto wa ndugu yangu, mimi ni ami yake, huyu ni muongo, huyu ni mchawi, msimsikilize, atawaroga, muongo kabisa huyu. Sasa just imagine, yani ile focus ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inaondoka kabisa, kwamba lengo lake lilikuwa wafikishie watu kwa utulivu, awafahamishe, wamuulize maswali, ajibu. Lakini kuna mtu ambaye ni baba yake, yani baba yake mdogo anamfuata na anamuumbua kiasi hicho. Kwa hiyo mzee alifanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba anapotosha dawa, na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akateremsha sura kamili inamzungumzia yeye na inamlaani yeye na inaonyesha masikio yake yeye, tabbat yada abi lahabin wa tabba, ameangamia, imeangamia mikono ya Abu Lahab, na yeye mwenyewe ameangamia pamoja na mke wake naye ameangamia. Na hiyo inaonyesha ukweli wa Qur'an, kwa sababu kulikuwa kuna uwezekano wa Abu Lahab akasema nikadhibishe Qur'an alafu asilimu aanze kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa lengo la kuifanyia istihza Qur'an, kwamba mimi nimesilimu, ni Muislamu mwenzenu. Sasa mtafutaje zile aya? Aya mnazisoma kila siku, zitafutwa vipi? Atakuja Jibril atasema hapana, sasa hivi huyu ni Muislamu, toeni hizi aya. Lakini ukweli wa Qur'an ni kwamba mzee Abu Lahab hakuwahi kudiriki kufikiria hata kusilimu, kuchallenge Qur'an haikuwezekana. Pamoja na kuwa walikuwa wanatafuta mbinu zote za kuichallenge Qur'an, walishindwa. Ilikuwa ni mbinu rahisi anaweza kuitumia mzee Abu Lahab, lakini hiyo haikuingia kichwani kwake. Kwa sababu gani? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala hakutaka kumfikirisha, kwa sababu Qur'an ni kitabu ambacho kinalindwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya mbinu hiyo vile vile kufeli, mbinu ambayo tumeizungumzia ndugu zangu wanafunzi ni ipi? Ni mbinu ya kumpa jina Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni mchawi na kuwafahamisha watu wanaingia katika mji wa Madina kwamba msimsikilize huyu, atawaroga. Walivyoona mbinu ile watu wameisikiliza, lakini kuna wengine bado wanamsikiliza, wakaona watumie mbinu zingine sasa hivi za kupambana na dawa, kwa sababu tayari dawa imekwisha enea katika makabila yote ya Kiarabu katika maeneo tofauti tofauti. Mbinu ya kwanza ambayo wali introduce nyingine baada ya ile ya kumuita mchawi ni mbinu ya asukhria wa tahqir, ni mbinu ya kumdhalilisha na kumcheza shere, kumdhalilisha, Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam asiwe na thamani katika jamii, kumfanya muongo, alistihza, kumfanyia mzaha, watakdhibu watadhik, kumcheka. Hizi zilikuwa ni mbinu ambazo wamekubaliana wote kwamba wazifanye. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam tangia ujana wake mpaka anapewa utume hajawahi kutuhumiwa kwa kashfa yoyote, jambo lolote ovu, tabia yoyote mbaya, upumbavu wote katika mji wa Maka. Bali walikuwa wanamuita Sadiqul Amin, walimpachika wenyewe jina kwamba ni msema kweli mwaminifu. Hili ni jina ambalo walimpachika Mtume sallallahu alaihi wasallam wenyewe. Sasa kwa maana nyingine ni kwamba ile character yake, shakhsia yake inakubalika katika mji wa Maka, na bado watu wanampa heshima, wanaona tu kwamba Muhammad ametofautiana sisi katika masuala ya ufahamu kuhusiana na Mungu, lakini bado wanampa ile respect. Njia sasa hivi ya kumuondoshea ni kumdhalilisha katika watu, watu wasimheshimu tena, asipate ile heshima anayojulikana, aonekane ni mtu mmoja mpuuzi, hana maana yoyote, hana akili yoyote, ameleta matatizo, anapenda dunia, anapenda nini, kumchafua jina. Na hizi ni mbinu zinatumika na watu wengi, zinatumika na wanafiki na maadui katika kuwachafua viongozi wa dini, kuwachafua maduati. Ukiona mtu anamchafua daia, mtu ambaye ana kazi yake ni kuhubiri maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, taban ana madhaifu yake kama binadamu, hakuna mtu aliyokamilika, lakini mtu ikawa yani shughuluhu shaghil, kazi yake kubwa anayoifanya ni kutaka kuonyesha kwamba huyu mnavyomuona sivyo alivyo, huyu mnavyomuona hivi anazungumza maneno ya kimalaika, shetani mkubwa huyu, yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi. Hizi ni mbinu zimetumika na Makureish na ushirikina wa Kikureish katika kuchafua dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo lakini sasa hivi maduati wanachafuana wenyewe kwa wenyewe, na jamii ya Waislamu wenzao wanawachafua kwa maslahi ambayo wanayajua wao wenyewe. Hii ni mbinu chafu sana. Ni mbinu inaweka Waislamu mbali na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Quran inatusimulia mbinu ambazo zilitumika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Quran Surat Al-Hijr aya 6, waqalu ya ayuha alladhi nuzila alayhi dhikru, akamwambia ewe mtu ambaye umeteremshiwa hiyo dhikri, hiyo Quran, innaka la majnun, wewe ni mwenda wazimu tu. Sasa Qur'an inatuhadithia waliokuwa wakiyazungumza watu wa Maka kwamba wewe kitu gani, wewe mwenda wazimu tu shekhe, wewe usituletee haya ambayo umeteremshwa sio na Mungu wako, wewe ni kichaa, wewe umepagawa, akili zako haziko sawa. Kwa hiyo ni maneno ambayo walikuwa wanayasambaza. Katika mambo mengine ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyazungumzia katika Qur'an inaonyesha jinsi gani ambavyo walikuwa wanamfanyia sukhria Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanasema waajibu an jaahum mundhirun minhum, wakashangaa sana kwamba kwa nini analetwa mtume kutoka miongoni mwao, yani kwa nini asiletwe malaika labda. Waqala alkafirun, wale makafiri waliokufuru wakasema hadha sahirun kadhab, huyu ni mchawi halafu vile vile ni muongo. Kwa hiyo katika majina aliyopewa sahirun kadhab, mchawi na muongo. Hii yote ni istizaa na sukhria ya kumchafua Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini kingine wakawa wanazungumzia, wanahoji kwamba kwa nini huyu apewe yeye katika sisi, yani hakuna mtu bora kuliko yeye, wako watu watukufu katika makabila hapa Maka kushinda yeye, kwa nini Mwenyezi Mungu alete utume kwake? Ni uongo mtupu, angeleta utume angeleta kwa fulani na fulani na fulani ambao ni watu watukufu katika mji wetu. Kwa hiyo walianzisha kampeni kubwa ya kuhakikisha kwamba wanamfanyia sukhria Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakawa Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba wakipita wanawapa majina, wanawatukana, wanawakashfu, wanacheka, wanagaragara. Almuhimu yani ni kama wamewageuza kuwa ni vichekesho katika ule mji wa Makka. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Quran, innal ladhina ajramu, hakika wale waliokuwa waliofanya maovu, kanu minal ladhina amanu yadhhakun, walikuwa wakiwacheka wale ambao wameamini. Wa idha marru bihim yataghamazun, na wakipita mbele yao wanakonyezana, waangalie wale, waangalie wanajiita Waislamu, waangalie wale. Lengo ni kutaka kuwafanyia sukhria na kuwachafua. Wa idha inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin, wakirudi kwa watu wao wanarudi yale kuwa wanacheka na kuonyesha kwamba wamewakashfu vya kutosha leo Waislamu. Wa idha raauhum, wanapowaona sasa Waislamu, qalu inna haulai ladallun, wasema hawa wamepotea, ni watu katika watu waliopotea kabisa, msiwafuate. Wama ursilu alaihim hafidhin, hawajatumiwa mtume wala mtu yoyote, ni wapotofu watupu, Qur'ani imerekodi maneno ya Makureish waliokuwa wakiyazungumza, waliopanga kuyazungumza na kumfanyia istihzai Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwafanyia istihzai maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ikaendelea hali kama hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni binadamu na anaathirika kutokana na yale yanayozungumzwa, kwa sababu wewe unapokuwa unafanya dawa, unawapendelea watu wako kheri, moyo wako unaumia kwa ajili ya upotovu unaoona. Unaona siku ya kiyama watachomwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wanashindwa kumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wanashindwa kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja aliyewaumba na kushukuru neema mbalimbali ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anawaletea. Unawaonea uchungu kwamba mbele ya Mwenyezi Mungu hawa watu wangu watakuwa katika hali gani bila mimi kuwaokoa. Halafu wale unawaonea uchungu, wale ambao hulali kwa ajili yao, wao wanakucheka, wanakufanyia istizai, wanakutukana, wanakukashfu, wanakudhihaki. Subhanallah, hili jambo mwanadamu hawezi kulibeba, ni jambo zito sana ndani ya moyo wake. Atakuwa hapati usingizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam yalimfika haya, yakawa yanamuuma sana ndani ya moyo wake. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia katika Quran, katika sura Al-Hijr ya 97, walaqad na'lam, hakika sisi tunafahamu, in annaka yadhiqu sadruk, hakika wewe kifua chako kinakuwa kinyonge, kinabana kifua chako, yani unapatwa na stress na mawazo, bima yaqulun, kwa yale maneno ambayo wanayazungumza. Tunaelewa kwamba haya yanakusumbua katika nafsi yako, unakosa usingizi, unakosa raha, wanakukashifu pamoja na kuwa unawatakia jambo la kheri. Mtume Allah subhanahu wa ta'ala akampa Mtume sallallahu alaihi wasallam kitu cha kufanya, njia ya kufanya, njia ya kujitibu kutokana na hali hii ya maumivu ambayo anaipata. Akamwambia fasabbih bihamdi rabbik, basi mtakase utakaso Allah subhanahu wa ta'ala. Fasabbih, sema subhanallah, bihamdi rabbik, alhamdulillah, wakun minas sajidin, na uwe miongoni mwa watu wanaomsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'budu rabbak, endelea kumwabudu Mola wako na kumtii Mola wako, hata yaatiyaka alyaqin, mpaka utakapofikiwa na kifo. Usiache, usikate tamaa, pamoja na kuwa unapata kero na maudhi, lakini msabih Allah subhanahu wa ta'ala, mtakase Mwenyezi Mungu, leta dhikri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, swali, sujudu kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, muabudu Mwenyezi Mungu mpaka yaqini kufikia, mpaka kifo kikufikie. Hii ndio dawa itakayokusaidia. Na hapa ndugu zangu, dawa hii hapewi Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake, lakini mimi na wewe vile vile tunapopatwa na maneno ya maudhi, hasa katika masuala ya dawa, ukawa unalingania watu kheri, lakini yanatoka kwa watu ni kashfa, watu wanakutukana, watu wanakusema, watu wanakuwekea dhana mbaya, kila unapozungumza unaonekana mtu ufai kutokana na maneno ambayo watu wanayazagaza, lakini wewe ndani ya kalbi yako, ndani ya moyo wako unaelewa kabisa, alhamdulillah, uko safi na unawatakia ndugu zako Waislamu khairi kwa kufikishia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yasikukere wanaoyazungumza, yasikuudhi wanaoyazungumza. Mtakase Mola wako, msujudie Mwenyezi Mungu, muabudu Mwenyezi Mungu mpaka itakapofikia yaqini. Na Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walaqad istuhzia birusulin min qablik, elewa ewe Muhammad, walichezwa shere mitume waliokuja kabla yako. Fahaqa billadhina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un, yakawapata wale ambao walikuwa wakiwafanyia istihza, ma kanu bihi yastahzi'un, yale ambao walikuwa wakiwacheza shere hawa mitume ndio yakawa wamewafika wao. Kwa hiyo kwa maana nyingine ni kwamba wao wakawa sasa ndio wenye kuchezwa shere na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupewa adhabu yenye kuumiza. Kwa hiyo ndugu zangu vijana, ndugu zangu wanafunzi, hii ni hatua miongoni mwa hatua ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipitia kutoka ile hatua ya mwanzo ya kuitwa sahir, lakini walikuja na mbinu sasa za kumchafua Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumfanyia istizai ili nafasi yake ianguke katika macho ya watu na wamuone kwamba hana thamani tena ya kusikilizwa. Mbinu ambayo ilifanikiwa, lakini kwa kiwango kikubwa vile vile iliweza kufanya nini? Kufeli. Mbinu nyingine ambayo waliitumia ilikuwa ni mbinu ya wanaita itharatu shubhat, ni kuleta mambo ya shubha, mambo ya utata katika dawa aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa lengo la kuweza kuwakinaisha wale ambao wana akili dhaifu kuweza kuona kwamba kweli, yani kujengea hoja kwa wale ambao wanajaribu kufikiri lakini akili zao haziwasaidii kuona kwamba kuna ukweli katika yale maneno anayozungumza. Hii ni mbinu ambayo ilizungumzwa na mushirikina wa Makka, ilisambazwa, ilipangwa, ikaenezwa kwa dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na ndugu zake ambao ni maswahaba waliosilimu. Wakaleta mbinu wakasema, huyu bwana ana haya anayazungumza sio ya kwake, hizi ni adghathun ahlamun, ni ndoto. Sasa hii ni shubha, Ndoto. Kuna watu walikuwa wanaoteshwa vitu ambavyo hawavifahamu, na huyu bwana kama kuna mauhiba aliyokuwa nayo ni mauhiba ya kuota ndoto. Anaota ndoto inamletea maneno kama haya. Kwa hiyo maneno ya puuzeni, ni ndoto tu hizi, hazina maana yoyote. Wengine wakasema, na Qur'an na rekodi, innama yuallimuhu basharun. Huyu bwana anafundishwa huyu, usiku kuna mwalimu anakuja, mwalimu wake wa kijini anamfundisha aya hizi. Asubuhi akiamka anaanza kuja kutusomea hizi aya, lakini usiku anafundishwa na majini. Ni kwa sababu gani wameshindwa kupambana na hoja za aya? Kwa sababu zinakuja hoja nzito, zimepangika kwa watu wanaojua lugha, imepangika. Sasa hatuwezi kusema tu kwamba amezitoa wapi, bali tulete shubha inayosema kwamba amefundishwa. Kuna mtu anakuja kumfundisha, kuna jini anakuja kumfundisha usiku, anatuletea habari hizi. Kwa hiyo anasema in hadha illa ifku iftarahu wa anahu alayhi qaumun akharun. Kuna watu wanamsaidia, kuna watu wengine wanamsaidia, kuna watu ahlul kitabu wanakuja usiku, sijui wanamlipa pesa, sijui wanafanya nini, wanamsaidia katika kuandika andika haya mavitu. Kwa hiyo wanatengeneza shubha ili maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yasipokelewe. Qur'an inaturekodia katika Surat al-Furqan, katika shubha ambazo wamezileta, anasema waqalu asatirul awwalin, wakasema hizi bwana ni simulizi za watu wa mwanzo hizi. Huyu bwana kazipata simulizi za watu wa mwanzo huko, sijui kaziokota wapi, ndio anatuletea sisi hivi. Iktatabaha fahiya tumla alayhi, ni vitu ambavyo viliandikwa huko nyuma, sasa hivi yeye ndio anafundishwa, yani anafundishwa viandike. Ni masimulizi ya zamani sana. Sasa yeye ndio anafundishwa viandike hivyo vitu ili aweze kutupotosha. Sawa eh? Fahiya tumla alayhi bukratan wa asila, usiku na mchana anafundishwa huyu bwana. Kwa hiyo msione ya maneno kwamba ni ya kwake, sio ya kwake kabisa. Haya maneno anafundishwa na majini, anafundishwa na watu waliopata dini za zamani, zile stori za zamani wanamletea, ndio anakuja kuzizungumza kama ameletewa na Mungu wake. Hakuna cha Mungu wala kitu chochote, bali huyu ni muongo mkubwa. Shubha nyingine ambayo wameleta ni wanasema kwamba mali hadha rasul, huyu mtume gani jamani? Yaakulu taam, mtume anakula chakula kama sisi. Maana yake nyinyi mnapokula chakula mnakwenda chooni. Ndio maana wanakusudia pale kwamba anakwenda chooni kama sisi. Mtume anakwenda chooni, mtume wa Mwenyezi Mungu anakwenda chooni, inawezekana wapi? Wayamshi fil aswaq, anatembea sokoni kununua vitu. Si angekuwa analishwa na Mwenyezi Mungu directly alafu chooni haendi, kama walivyokuwa viumbe malaika watukufu. Lakini unaambia huyu mtume wa Mungu, halafu anakula, halafu anakwenda chooni, anatembea masokoni. Kwa watu wenye akili dhaifu ambao hawana kumbukumbu nzuri nyuma, wanaweza kukubali sasa kweli bwana kweli. Lakini hao hao ukiwaambia kuhusu Nabii Musa, sio nani, wanaweza kukubali kwamba ni mwanadamu kama wao, anakula na vitu vinginevyo. Lakini ni njia za propaganda za kuweza kupambana na mafundisho sahihi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wengine wakasema ma anzalallahu ala bashari min shay, Mwenyezi Mungu hajawahi kuteremsha kitu chochote kwa mwanadamu bwana. Kama anataka atatuma malaika wake watakuja kuteremsha maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, hizi ni mbinu ambazo zimetumika na zinaendelea kutumika hadi leo za kupambana na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutaka kuonyesha kwamba dini ya Kiislamu sio sahihi au Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuja na dini iliyokuwa sahihi. Tangia enzi hizo mpaka sasa hivi mbinu na shubahati zinazoletwa nyingi zinafanana na hali kama ile. Lakini Qur'an ukiisoma vizuri, hizi aya zote ambazo nimezisoma za shubha, Allah amezijibu kwa wazi kabisa, ameziweka wazi, kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akitumia aya za Mwenyezi Mungu kuwajibu mushrikini. Wakileta tuhuma hii, yanaleta maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuja katika Qur'an katika kuwajibu yale ambayo wanayaleta.